Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Okay, tuko na Mzee Yusuph, mmoja kati ya watu ambao walichukua umaarufu mkubwa sana kwenye muziki wa Taarab, baadaye akaacha kama kumtumikia Mwenyezi Mungu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Tumekuja kukaribisha mwezi kwa ajili ya kupeana mafunzo pia ya mwezi wa Ramadhan. Kikubwa zaidi ambacho unatamani kuongea na Watanzania this time?
Kukumbushana, lengo kwanza ni kukumbushana kwa kila nyanja na kufahamishana katika nyanja ambazo mtu hazielewi. Kama mfano kukumbushana kuhusiana na Ramadhani na kufahamishana na Ramadhani, umuhimu, fadhila zinazopatikana. Kwa hiyo kila neema na rehema zinazopatikana mwezi wa Ramadhani na yale mambo ambayo hayatapendeza ndani ya Ramadhani ndio kuambizana hili halifai, hili halifai. Unajua mtu mwingine anaweza akachukulia nimefunga, lakini akasikiliza mziki, akawa anaburudika, anasema sina jiburudisha mziki laini laini. Sasa kufahamisha kwamba hili jambo halifai hapa, halifai hapa, halifai hapa, halifai hapa. Ndio kubwa ndio ninalotaka kuzungumza na mimi.
Kwa miaka yako yote ambayo ulikuwepo kwenye muziki, ulikuwa ukidili sana na vijana. Pengine kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona kwamba hiki kinakosewa na vijana, labda pengine hawafahamu, ili tuwafahamishe kwa sababu tunakaribia kupokea mwezi, ili kila kitu kiwe sawa.
Ni vitu vingi. Unajua kuna vijana aina mbili mpaka tatu. Kuna vijana ambao wamelelewa na wanaishi wanalelewa. Kuna vijana ambaye analelewa lakini bado anaendelea kulelewa na analelewa kimaadili. Na kuna kijana anayejitegemea lakini analelewa, anataka kujitegemea kwa namna ambayo yaishi mwenyewe itakuwa vovote kwa vovote, ama asaidiwe na wazazi wake ama yeye mwenyewe ajitoe. Sasa hapa ndo kwenye shida kwa huyu kijana ambaye anataka kufanya kazi, pengine anatokaje au anafanyaje ili aishi. Na mimi naona kijana mdogo, maana unakuta mziki unachukuliwa kama utafutaji pia ni sehemu moja ya kutafuta. Kwa hiyo katika maadili ya kimziki ni kutafuta, hakuna shida. Lakini maadili ya dini ya Kiislamu, ule mziki ama ile taswira ya kuimba, uwe unaimba nini? Sasa hapa kama huyu hajaelezwa, hajafahamu, hawezi kuelewa. Kwa hiyo ndicho ninachotaka kusema pia na kufahamisha wenzangu pia. Kuna yule ambaye anatoka, maana unakuta wengine unakuta anatoka kwenye kasida lakini anaimba mziki wa dunia. Sasa anafikiria mimi bwana, mimi ile nyimbo ile ya fulani nikiimba mimi, mimi namfunika, na unasema kweli. Lakini akija kwa ule mziki anaoimba anaona unachelewa. Maana nikiwa naimba kasida nachelewa, lakini hatutakiwi kufikiria nachelewa. Sawa, kufikiria nafanyaje vizuri zaidi ili watu wawe wananielewa. Sasa nyote nataka kufikiria niwafahamishe kwa uwezo wangu, na Mwenyezi Mungu ajalie hata wakifahamu watatu, Mwenyezi Mungu atajalia kesho na kesho kutwa atafahamu 300.
Ulivyoacha muziki wa Taarab ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, nakumbuka hivyo. Baada ya mwezi wa Ramadhani watu walihisi labda ulikuwa unatania kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Ulivyoisha bado uliendelea kusimamia misimamo yako mpaka leo. Unatamani kuona wasanii wenzio aidha wa Taarab, wa Bongo Flava, wanakuwaje nao baada ya mwezi wa Ramadhani na kabla ya mwezi wa Ramadhani?
Natamani na wao wawe kama mimi. Mwenyezi Mungu awajalie waache na watafute vipato kwa njia nyingine. Na Mwenyezi Mungu pia awape, manake kutafuta mbadala wa kitu fulani nao pia ni mgumu. Kwa mwanamuziki mfano, kutafuta mwanamke mwingine ni dakika mbili tu. Lakini kwa mtu wa kawaida kumwacha mke wake akasema kwa sababu mke wangu muuni na hivi nimwache, nitapata wapi mwingine? Unaelewa? Yani ile kwamba kuna utafutaji una shida. Kutafuta kwa muziki kama ukifanikiwa, ukiwin, kuacha ni tabu kidogo. Lakini napenda sana watu wafikirie hilo kwamba huu mwezi wa Ramadhani uwape wigo na uwape motivation ya kuacha. Manake ukifunga kweli kweli utapata ile motivation kwamba mimi nafanya makosa. Yani automatic utatoka katika sehemu moja utakwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukifunga manake ushaamini.
Manake Allah anawaambia watu walioamini. Sasa ukifunga ushaamini. Sasa ukiondoka kwenye imani unasogea kwenye ucha Mungu. Sasa ukienda kule ndo unataka sasa unaanza kujielewa. Mimi kumbe nakosea, eh? Kumbe mimi nakosea. Kwa sababu kama mfano kweli mziki unafaa, kwa nini haupigwi misikitini? Tosha hilo, au makaburini. Kwa Waislamu. Wewe ushasikia kaburi la Muislamu unapiga mziki? Au msiba wa Waislamu ukawekwa mziki wa tarabu ukawa unapiga? Labda wenzetu tu wanapiga kwa sababu wao inategemea na raha zao, sio? Sisi marufuku. Umeona, sisi tuna taratibu zetu za kufanya. Kwa hiyo ni kujielewa. Ukifunga utaelewa. Lakini ukifunga kwa ile funga ambayo inatakiwa ikupeleke kwenye ucha Mungu. Na kuna hizi funga unaweza ukafunga, mmefunga bwana, wewe vipi bwana, mmefunga bwana, usali, mmefunga bwana, unafanya vitu vingine, unazungumza uongo, unafanya mambo ya maasi, unakaa, yani uko ovyo ovyo tu, husimami. Unajua ukifunga mtu unakuwa na heshima, adabu, yani unakuwa kidogo, unakuwa unashuka sana. Naona. Kwa hiyo kama mtu atafunga kweli, Mwenyezi Mungu atawajalia wengine wengi wataacha na wataendelea na maisha mengine. Si lazima waache alafu wafanye kama mimi. Mimi nilitia nia kwamba nimeacha mziki nifanye dini, nilitaka hivyo. Lakini unaweza ukaacha mziki ukafanya vitu vingine bila kuamini, ukaacha fanya vitu vingine ukaendelea na ibada zako ukawa huna shida. Yeah.
Tunaupokea mwezi wa Ramadhan hivi karibuni. Chochote ambacho unatamani sasa kumalizia kuwaambia watu, vijana, wazee, watoto, kina mama, kina babu, wafanye muziki, wasiofanye muziki, Waislamu na wasio Waislamu?
Ninachowaambia kwa sababu tunaingia katika mwezi ambao wa kufuta madhambi yetu. Huu ndo mwezi wa kuutumia sote, wanamuziki, tusio wanamuziki, tujaribu kuutumia huu mwezi, pengine tunaweza tukapata angalau basi siha, yani ukapata afya, kwa sababu funga pia unapata afya. Ukafunga ukapata kupumzika, maradhi yakaondoka, angalau basi tupate moja kati ya hayo. Maanake huwezi kukosa katika funga ukakosa vyote, ukakosa thawabu na ukakosa afya. Hapana, kimoja utakipata, lakini ukifunga kilillahi taala. Mwenyezi Mungu atujalie tufunge vizuri na mwezi utukute na tuumalize tukiwa hai.
Inshallah. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.